Katika historia ya mpira wa miguu kumekuwa na sheria inayotaka matokeo ya mwisho kuamuliwa kwa penati. Vile vile, penati hutolewa kwa mchezaji anapochezewa rafu kwenye boksi la timu pinzani. Hapa tunaangalia mechi zilizochezwa kwa dakika 90 au 90 na zile za nyongeza 30, yani 120, na kuisha bila mshindi, hivyo kuamuliwa kwa penati. Hizi ni moja ya penati nyingi kuwahi kupigwa kwenye historia ya mpira. Nambari 1 inashikwa na mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Middlesbrough. Liverpool wakishinda kwa mikwaju ya penati 14 kwa 13. Ni moja kati ya penati nyingi kupigwa katika soka la Uingereza, ambapo jumla ya penati 30 zilipigwa katika League Cup. Nambari 2 ni mchezo kati ya KK Palace dhidi ya Civics, mchezo uliomalizika kwa KK Palace kushinda mikwaju ya penati 17 kwa 16. Hii ilitokea Namibia katika Namibian Cup baada ya draw ya 2-2, ndipo matuta yalipigwa mpaka kufikia idadi hii ya penati 17 kwa 16. Nambari 3 ni mchezo kati ya Brossenhart dhidi ya Andover Town. Mchezo huu ukishuhudia Brossenhart kuibuka na ushindi wa mikwaju 15 kwa 14. Hii ilikuwa ni katika Hampshire Senior Cup baada ya mechi kuisha kwa suluhu ya bila kufungana, na ndipo ilipoamriwa mikwaju ya penati kupigwa na Brossenhart kuibuka na ushindi wa mikwaju 15 kwa 14 ya Andover Town. Nambari 4 inashikwa na mchezo wa kimataifa wa timu za taifa za Ivory Coast dhidi ya Ghana, ambapo Ivory Coast ilishinda kwa mikwaju ya penati 11 kwa 10. Hii ilitokea katika michuano ya African Cup of Nations mwaka 1992 baada ya mechi kuisha bila kufungana kwa takriban dakika 120, na ndipo matuta yalipoamriwa na Ivory Coast kushinda mechi hiyo na taji hilo kwa mara ya kwanza. Mchezo wa mwisho unaoshikiliwa kwa penati nyingi zaidi ni kati ya Forest Green dhidi ya Macclesfield, mchezo uliomalizika kwa Forest Green kupotezwa kwa mikwaju ya penati 12 kwa 10. Ilikuwa ni katika FA Cup ambapo jumla ya penati 22 zilipigwa na hapo zikamwamua Macclesfield kushinda mikwaju ya penati 12 kwa 10 na kuweka historia kuwa miongoni mwa mechi zilizotoa penati nyingi zaidi kwenye soka la Ulaya. Mwandishi wa makala hii ni Stone Media, msimuliaji ni mimi Cheo Rutengano TZ.